Ndakũriganĩra. Ngĩkiuga menyerie ngoro gũkenagia mwendwa wakwa, Ngai akena tũrathime. Ngĩkiuga menyerie ngoro gũkenagia mwendwa wakwa, Ngai akena tũrathime. Mwendwa wakwa ndĩmwĩtaga my lover, kĩndũ wanie kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Ndĩmwĩtaga my lover, kĩndũ wanie kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Mwendwa wakwa ndĩmĩkaga sure nĩ ndamuonia ikeno ta ũrĩa mwathani aranjatha. Anogio nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara tu akarĩe, wendo kwenda gũthuthĩrwo. Anogio nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara tu akarĩe, wendo kwenda gũthuthĩrwo. Ndĩmwĩtaga my lover, kĩndũ wanie kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Ndĩmwĩtaga kĩndũ wanie kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Rĩrĩa ndona ethikĩire ngahoya Ngai amũkenie, mwendwa wa mũndũ arĩ bata. Ngacoka ngamũthuthĩra ngĩmwĩtaga my honey nĩguo gĩthithi gĩthere. Ngacoka ngamũthuthĩra ngĩmwĩtaga my honey nĩguo gĩthithi gĩthere. Ndĩmwĩtaga my lover, kĩndũ wanie kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Ndĩmwĩtaga my lover, kĩndũ wanie kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Ndamwona tingiarĩirwo ngamũthomera rĩandĩko, wendo kwenda security. Twathiĩ nake mĩcemanio ndirĩconokaga kuga ũyũ nĩwe wanyendire. Twathiĩ nake mĩcemanio ndirĩconokaga kuga ũyũ nĩwe wanyendire. Ndĩmwĩtaga my lover, kĩndũ wanie kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Ndĩmwĩtaga my lover, kĩndũ wanie kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Athuri twendei andũ aya tondũ nĩ andũ a ngoro hũthũ mekwenda kũmenyererwo. Ũngĩmuonia nĩ ũmwendete irio itikarũra cumbĩ, wendo ndũgathama gwaku. Ũngĩmuonia nĩ ũmwendete irio itikarũra cumbĩ, wendo ndũgathama gwaku. Ndĩmwĩtaga my lover, kĩndũ wanie kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake. Ndĩmwĩtaga my lover, kĩndũ wanie kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake.
Kikwanyorire omwanchi kwanyorire egento ekiya na amaseseni ya Nyasaye. King Mose amo na Vicky Young naende twairanire part 2 yaye.
Dr. B on these ladies and gentlemen.
Koumero ya mwancha inenere unerikira samaliko ekegwa korwa ase Nyasaye igoramenye nomogoko egetamutamu kiane engoro yane sweet one orubaru rwane.
Nyasaye mbuya mono ase okong'a omwanchi, Nyasaye mbuya mono okang'a omonyakieni, Nyasaye mbuya mono ase okong'a omwanchi, Nyasaye mbuya mono okang'a omonyakieni. Switi ninkorende ase amabere ase amaya, naende ningosabere omonguru Chinchera switi ninkorende asa mabe na asa maya naende ningosabere omonguru aigore chinchera.
Naitire Kisii na Nyamira yaito, Nyanza na Mombasa sengotara, Rwanda, Dar es Salaam, Kampala, Asia, America, Afrika yonsi. Kombero ya mwancha inenere unelikira samariko nekegwa korwa ase Nyasaye igoramenye nomogoko egetamutamu kiane engoro yane switi one orubaru rwane. Baby, gwakera Nyasaye mbuya mono switi yogerire twaikire rero tari rahisi twaiteira yara makong'u maybe kwareko bomo bango ndambu ingakinere nkweiti otare gocha mapema abaturanyorwa bado nayogerete ngoeyana nontumetu koisaranse nkosinyu kwenena inde gogosonsekieni yani nyigukuemena omwanchi gaki twaramirwe twachorigwe twagambirwe twaongoirwe korende twababwire twabyokire Nyasaye otokonyire rorase twaikire. Naitire Kisii na Nyamira yaito, Nyanza na Mombasa sengotara, Rwanda, Dar es Salaam, Kampala, Asia, America, Afrika yonsi. Kombero ya mwancha inenere unelikira samariko nekegwa korwa ase Nyasaye igoramenye nomogoko egetamutamu kiane engoro yane switi one orubaru rwane.
Karibu sana. Pole kwa safari. Sasa mmekaribishwa. Karibu.
Babole. Bas, tunasema asanti na karibu. Tumekaribishwa kwa boma hili.
Nyatichi no mumuro yo maosa. Nyatichi no mumuro yo maosa. Rero ndero na rero rero ndero. Rero ndero ngaminto rero ndero. Rituko buna rero. Etancherere rituko buna rero. Etancherere rituko riegetinge. Etancherere rituko riegetinge. Etancherere gwasibirwe getinge. Etancherere gwasibirwe getinge. Etancherere bamura toiterense. Aye tancherere bamura toiterense. Etancherere bang'ina moiririate. Etancherere bang'ina moiririate. Etancherere bang'ina moiririate. Etancherere rituko buna rero. Momuro muyo nyoma bwango. Aye momuro muyo nyoma bwango. Aye maoso muyo nyoma bwango. Aye injini yo muya onyoma rero. Iki kiagera onyoma bwango. Aye keni kiagera onyoma bwango. Nyaticho muyo soka seito. Aye nyaticho muyo soka seito. Aye niki kiagera soka seito. Kabiyagera soka seito. Erigereria rigereria. Aye rigereria rigereria. Baito rigereria rigereria. Erigereria rigereria. Erigereria enyangi eye. Erigereria mororo buya. Ine rigereria maosoyo. Omuro kare bwombese. Retira omogoko seito. Gotera nyatichi baba. Erigereria enyaroke eye. Mwana karo nyarigoti. Abororo buna maruma. Babwate obwanchani bwoka. Ase bochere na nyarigoti.
Yegetinge na rero ya Nyatichi. Ya Nyatichi no mumuro yo maosa. Ya Nyatichi no mumuro yo maosa. Rero ndero na rero.
Abwogocha abanyanyangi abo abwogocha bare smart, bare smart. Rituko riria ndero omunyanyangi oikire, abayabori abaibori baikire, omokundekano oikire, abarandia baikire. Siku njema huonekana asubuhi. Ah, ng'ina omwana namororire, na iso omwana namororire.
Kwa ajili ya wageni wetu wenye wamefika. Wageni ningependa kuwakaribisha katika siku hii ya leo, mjisikie nyumbani. Mimi ninayesimama mbele zenu ni mzee wa kanisa Nyauno SDA Church. Hapa tungependa tupate kumkaribisha Mungu katika mahali hapa, ili tutakapoanza mkutano wa siku ya leo tuanze pamoja na Mungu. Wacha tuombe. Baba ishiye milele, twaliinua na kulisifu jina lako katika siku hii ya leo. Baba, ni asante kwa wageni wenye wametoa mbali mpaka wamefika mahali hapa. Tutakapoanza mkutano wa siku hii ya leo, tumekuomba Roho wako Mtakatifu akapate kututawala. Tutakapomaliza vyema, tutaliinua na kulisifu jina lako. Ni asante kwa sababu sikio umetenda. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amina.
Ee Mungu wangu
Ee Mungu wangu mfalme,
mfalme, nitakutukuza,
nitakutukuza,
nitakulihimidi jina lako
nitakulihimidi jina lako milele na milele.
milele na milele. Kila siku nitakuhimidi, nitalisifu jina lako milele na milele.
Kila siku nitakuhimidi, nitalisifu jina lako milele na milele. Tuachie hapo. Mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa na kila wakati wa kumshukuru Mungu. Kwa kweli hata sisi siku hii ya leo tunastahili kumshukuru Mungu kwa sababu ametutoa mbali. Hawa watoto leo, siku ya leo, wameleta familia mbili pamoja ili wapate kuongea mambo ya kuelewana, mambo ya kulipa dauri. Hiyo ni upendo mkubwa sana. Ndio mtumishi wa Mungu Daudi akasema, Bwana, nitakuhimidi siku zote, nitakuinua siku zote. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya upendo wako usio na kifani. Mambo yalipangwa siku za nyuma sana, lakini Mungu amefanya upendo wake na yametimilika siku hii ya leo, na tunastahili kumuinua na kumuhimidi kwa sababu huu ameonyesha mapenzi yake na ukuu. Pia neno hili la kukutana familia mbili pamoja, kuna mahali tena Mungu ananena katika kitabu cha Zaburi 133. Sijui mwenye alikuwa anasema ameenda wapi? Zaburi 133 na 133 fungu la kwanza na kuendelea.
Zaburi.
Kuna mambo hapo Mungu ananena.
Tazama jinsi ilivyo vyema
Tazama jinsi ilivyo vyema
na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
na kupendeza Ndugu wakae pamoja kwa umoja, wazazi wa sehemu ya msichana wakae pamoja, Na wazazi wa sehemu ya mvulana. Sio ni furaha kubwa sana? Hayo Mungu anayaamrisha ni furaha na upendo mkubwa. Familia ikikaa pamoja, mwanamke uko wapi? Pamoja. Sasa familia ya msichana na familia ya mvulana wamekuwa kitu gani? Kitu gani?
Kimoja.
Kimoja, eh? Tuendelee chini kidogo.
Ni kama mafuta mazuri kichwani
Ni kama mafuta mazuri kichwani
yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni,
yasukayo ndevuni za nani? Za Haruni. Hapo kuna jambo lasema kwamba mafuta mazuri yananukia vizuri.
Nzuri.
Siku ya leo tumeona wageni wetu wanameremeta, tumekuja pamoja na haya ndio Mungu ametuamurisha. Aha. Ndio chini kidogo.
Yashukayo mpakani utindo wa mavazi yake,
Yasukaye mpakani utindo wa mavazi yake,
kama umande wa Haruni
kama umande wa Haruni
ushukao milimani pa Zayuni,
usukayo mlimani kwa sababu wa Sayuni,
maana ndiko Bwana alikoamuru baraka,
maana ndiko Bwana alikoamuru nini?
Baraka, Naam, uzima hata milele.
Baraka. Aha. Naam, uzima hata milele. Neno moja nimesoma, tumepata hapo ni kwamba Mungu anapendezwa wakati watu wanapokuja pamoja. Hayo Mungu hufurahishwa nayo sana, na hapo auamurisha baraka. Jinsi hii tumekuja kuwa pamoja katika siku ya leo, ili tukapate kuwa pamoja, tukaenda pamoja, tukapate kukula pamoja, tukapate kuongea pamoja. Haya ni mambo mazuri. Haya ni yale mambo Mungu ameamrisha, na hapo kupeana baraka, na hapo kuongeza amani. Yenye masema ni vizuri familia ikikaa pamoja. Leo familia ya msichana na mvulana wamefika hapa kwa ajili ya kuongea mambo ya kutengeneza daraja. Baba, nimekuomba tutakapoanza hayo mambo ukapate kuonekana na utulinde katika kipindi hiki chote. Tutakapomaliza jioni tuliinue na kulisifu jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba nikiamini. Amen.
Na mchungaji, kwa hilo neno tumeshukuru sana. So wageni tunajua kwamba wametoka mbali kidogo, karibu Kisii. Kisii inajulikana kwa mabonde na mamilima, mandizi hapa na pale, alafu baadaye mtaona tu vile anga itawakaribisha pia. So kitambo tufike hiyo makaribisho ya anga, najua kwamba mmekimbia sana, so nitaomba kwamba tuweze kupatia adhoni wetu. Is that the right word? Yes. Tunaomba tuweze kupatia adhoni wetu something ya kushikilia tu tumbo kidogo, ili tukienda kwa program nyingine. So labda kwa zetu zote ndio tuweze kujua what is ahead of us in terms of the program. So ile kipindi ambayo tunaingia, tutataka familia zote mbili ziweze kujuana vizuri na waweze kuelezana ile maneno ambayo inahusiana na siku ya leo. So tukiwa na breakfast kidogo, ambayo saizi ni imefika ni kama brunch. It is something in between lunch and breakfast. So kwa lugha nyingine tunaita ni brunch. So tukimaliza hako ka brunch, tutaingia kwa kipindi cha kujuana. Alafu tuweze kurudi hapa nje. Tutakuwa na wale atatuambia mashauriano imeenda namna gani, ndio tuweze kuona kwamba labda tutaweza kumaliza hii program yetu within the time given. So ningeuliza kama tuna mic nyingine, tuko na introductions, tuweze kujuana nani amefika hasa katika sehemu za Adhonis pande yote mbili. Hapa tunasema ni Korera. So wale Korera ambao wako hapa na entourage yao, labda tuwajue kwa kifupi tu, alafu ndio wale wakia wanaandaa kuwaserve waendelee kuwaserve.
So where is Masaka?
This is my niece. Margaret is my sister. I'm the younger brother to Margaret. So kwa kufika kwenu nasema ni shukrani sana. Kwa kuanzia ningeomba wale ambao ni watoto wangu, watoto wa dada zangu wakuje hapa mbele.
Check, check, one, two.
Mmeenda wapi? Kina Derek, kina Obara and the like. Where are you? Cynthia, kuja hapa.
Msonge hapa.
Ngeni hapa karibu. Dakika moja moja watataja majina yao. Tuanzie na Dennis ambaye ni kijana mkubwa.
Sorry, this technology is letting us down. Huh? Kwa jina naitwa Dennis Mogi, mimi ndio cousin mkubwa kwa Lilian. Karibuni sana.
Huyu ndiye atamaliza huyu.
Praise God. God is good all the time. Mimi naitwa Cynthia Naftal. Mimi ndio msichana mkubwa kwa wajukuu, kwa hivyo wengine wananifuata.
Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Kwa majina ni Vincent Obara, ni brother wa Lilian ambaye anafuata.
Sainomia. Hello, God is good and all the time. Yes, I'm Masaka Godfrey. Mimi ndio kijana wa pili kwa hii boma. Karibuni, mjisikie mko huru. Karibuni nyumbani.
Thank you. I go to my sisters. Hebu simama.
Wapenzi wa Bwana na wasalamia mchambo. Hamjambo tena. Nimefurahi kuwaona.
Ongeza sauti.
Karibu. Naitwa Penina. Naitwa Penina. Mimi ni mkaaji wa Kitale, lakini inafuata huyu dada yangu. Na huyu na dada huyu anafuata mama ya huyu. Na mwingine yule ananifuata yuko ako ng'ambo. Karibuni.
Hebu hiyo.
Nawasalamia kwa jina la Yesu.
Ndige kuchialie kamera kubwa.
Nawasalamia kwa jina ya Yesu, mna jambo. Jina yangu naitwa Ana Nyamasege. Mimi ndio msichana mkubwa kwa boma ya kina Maagi. Na kwangu huko Sameta huko chini. Nawakaribisha, karibu kwa kuingia kwetu hapa nyumbani.
Hawa tunawaita korera. Hebu sasa nipatie korera mkubwa nafasi aongee na nyinyi. Tutaifanya.
Gochia.
Rigereria kamera.
Nawasalamia habari ya jioni, nawasalamia nyinyi wote wageni yangu. Leo niko na furaha kwa sababu nawakaribisha hapa kwangu, mkaribishwe kabisa, hakuna shida.
Wageni tunawakaribisha, msikie mko nyumbani. Sisi ndio tuko na furaha mingi kwa wingi kwa sababu mmetutembelea hapa Kisii. Kwa majina naitwa Janet ama Dorika, bibi ya Juma.
Thank you. We move very fast. My cousins. My cousins. Anzia na wewe, Chifa Malimo. Ndio barabara.
Hamjambo, hamjambo nyote. Tunashukuru Mungu kwa vile amewalinda mpaka mumefika kwa boma hili.
Ama sasa.
Tunasema ni asante. Kwa jina mimi naitwa William Kerecha.
Ama sasa hata hiyo.
Baba yangu ndiye mkubwa, alafu mama ya huyu ndiye anafuata. Kwa hivyo this is my first cousin. Tunakaribisha nyote.
Mimi kama mwenye kijiji nataka niwafundishe lugha kidogo, kwa vile hata nikikuja pande ile saa ngine naenda negative. Ngoba kwani mbuya more abageni baito.
Mbuya mono.
Haya, hiyo mnaitika mbuya mono.
Ema mure
Haya, mbuya more abageni baito.
mbuya mono.
Mweigwe mwaikireka. Yaani mjisikie mmefika wapi? Nyumbani. Vile mmesikia ndugu yangu amewaeleza, Mnyakweba Alfred, nyumbani ni pande ya Gesusu. Papa yangu na mama ya huyu ni tumbo moja, lakini pia papa ni kijita memba katika hiyo boma. Kwa hivyo Chikorera, mujisikie mko nyumbani sasa. Nyinyi ndio watu yangu naongelesha tukifika mambo ngine. Kwa hivyo jisikie mmefika nyumbani, tuchukue hiyo kikombe ya chai ndio mkue na nguvu kidogo, tuende kumenyana huko ndani kidogo, si itakuwa mzuri? Kwa hivyo mshike kikombe sawasawa na msikie kama mmejipanga mzuri, ndio tumenyane huko ndani. Karibuni.
Asante sana. Nachukua hiyo wakati kukaribisha ami wangu. Ami wangu akuje nao asalimie. Andi njoo kwani. Okwana kingiro karagasi. Kei ila.
Abana abaomaete
Makana ba. Bwana.
Sasa wageni wetu, karibuni nyumbani. Sasa lietaliana Prisca Meroka, naitwa Prisca Meroka, kwangu huko mbali huko Gesu, tutakaa hapa huu kwa ndugu yangu.
Maria.
Sasa mtoto ya mitu huyu ya mama huyu nitamubwata. Karibuni nyumbani.
Hapo ndio tumemalizia.
Ambao wametoka mbali. Huyo ni shosho wa Lilian. So saizi na ta hand over kwa the other team kuja utuongoze kwa introductions, kwa kifupi tu as we continue sorting out the microphone issues.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Justus Muriuki. Mi ndiye brother mkubwa. Na nitajaribu. Sijui mnasemanga bia muno ama bia tule. Habari zenu. So mimi ndio nimeambiwa nifanye introduction na briefly nita introduce starting with my parents. Nitaanza na ule mama mkubwa, my auntie, ule mkubwa wa my mom. Salimia watu.
Mimi jina yangu naitwa Mary Ng'endo kutoka Embu. Mimi najua Kiswahili kidogo kidogo. Sasa mimi najua ya kwetu. Kuwa wote. Haya, ni wega nĩ ũndũ nanie nĩ mwene mwana ũyũ kuma kũrĩa mũciĩ nĩ niĩ mũkũrũ wa mũciĩ ũcio nĩ ũndũ nake mwathani tũrĩ hakuhĩ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndamũgeithia na ngĩkamwĩra wega mũno nĩ ũndũ wa kũtwamũkĩra na gũkũ na nĩnjokagia ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega mũno.
Anasema yeye ndiye mama mkubwa, ule mkubwa kwa my mom, because of my mom is not there. Anasema yeye amesimama on behalf of her. Saa tutaenda kwa ule naye anko mkubwa atawasalimia.
Habari zenu.
God is good. Kwa majina mimi naitwa Gibson Mutugi, ndio mzazi mdogo kuliko huyu wa Richard. Good.
Asante anko. Huyo mwingine ule ataongea ni huyo anko amemfuata, wacha aseme.
Habari zanyu. Kwa majina ninaitwa Patrick Mwangi kutoka Kirinyaga. Baada ya kuja hapa, Muthie is my uncle.
Asante sana anko. Huyo mwingine ni huyo auntie, wacha na yeye aseme.
Habari zenu. Mimi naitwa Nancy, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Mimi ndiye yule mdogo anti wa Muthie na mimi ndiye kitinda mimba yule mdogo. Asanteni.
Asante. Huyo mwingine ni bibi yangu, wacha na yeye amsalimie.
God is good all the time. Kwa majina ni Rosetta wa Ruguru. Mimi ndio wa kwanza kwa hiyo boma. Mimi ndio bibi yule mkubwa kwa hiyo boma.
Na anasema anamwelcome, ana welcome Lilian yule anakuja kwa hiyo boma. So asanteni mketi. Hao wengine wale watakuja ni brothers na cousins wa Richard. Brothers, sisters and cousins.
Mimi ni sister ya Muthie. Mimi ni wa pili kwetu nyumbani, nimefuata huyu.
Asante sana, huyo ndio sister wangu ule mkubwa. Wacha ongee the next sister.
God is good. All the time. God is good. All the time. Kwa majina yangu ni Mary Ngendo, mimi ni Sister Muthie. God is good. God is good. My name ni Purity Muriuki, sister ya Muthie.
Habari zenu. Nami naitwa Pauline Wanjiru, mimi ni bibi yake brother yake Muthie yule mdogo nimempresent.
Praise God. I'm Purity. Mimi ni first class cousin.
Habari zenu? Naitwa John Murage, mimi ni cousin ya Mbuthi.
Habari yenu? Mimi ni John Murage na ni cousin ya Muthie.
Asante sana. Hawapigii makofi na najua wame from all the way from Kirinyaga wakakuja huku Kisii. Eh?
Sherehe kubwa sana, hata tumefurahia sasa, hata tumeacha kulia.
Okay. Hao wengine wale hawatakuja hapa mbele, watasimama. Wale the closest friend, the close family friends, wale tumekuja on behalf of Richard, naomba wasimame wa wave tu mahali mtu wako. Tumeona tuko represented na tumekuja. So asanteni sana na Mungu awabariki.
Makofi mzuri, makofi mzuri, makofi mzuri. Asante sana DJ. Naambiwa Kirinyaga ni zaidi ya kilomita ngapi? 1000. Yaani kwa njia nyingine, mtu mwenye alipanda ndege kwenda South Africa huenda alifika mapema kushinda wale ambao walitoka Kirinyaga. Kwa hivyo hiyo ni kuonyesha kwamba they have really come from a very far distance. The friends of Richard, tunashukuru sana.
Kwa kumsindikisha pande hii, alafu pia na wazazi wa na kinship ya Richard, tunashukuru na karibu tena hapa kwetu. So mmoja wangu alisema kwamba tukimaliza kujiburudisha kidogo, kupigia kinywa pole, nitaomba kuna kikundi wataingia kwa nyumba ili waweze kufanya mashauriano moja mbili. Wakati watakuwa wanaendelea na hiyo mashauriano, tafadhali just feel free to interact na wale ushers ambao wako hapa, tafadhali make sure that kila mmoja wetu, kila mgeni wetu ako na kitu ameshika mkononi, na si kushika mkononi peke yake, make sure anatafuna kitu. Hatutaki wageni warudi bila ku.
Wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima. Jamani, wako mwana ukamtuma duniani kisa na maana nipate uzima. Jamani, yeah. Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi. Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivyo nishaelewa, sifa nitakupa zaidi, na siwezi jizuia kusema wako wema, sio kama najigamba, umenitenda mema, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, umekuwa mwema kwangu. Umenitoa gizani nilipokuwa nimeshikwa mateka, ukanipa tumaini, kwako nikajificha. Sasa nitakupa nini? Iwe sawa na yale umetenda, hakuna ila moyoni. Sifa nitakuimbia, ilikugharimu msalabani unifie, hivyo inanibidi sifa nikuimbie, wema wako niseme, ili na wengine wakujue, wote waungane nami na wazee 24, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, umekuwa mwema, acha niringe, umekuwa mwema, oh, Yahweh, oh, umenitendea, acha niimbe, siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba, umenitenda mema, oh, na siwezi jizuia kusema wako wema, na sio kama najigamba,
Nero nĩ andũ ndirĩ mwega, ona niĩ ngona ta itarĩ mwega, no ndingĩaga kaũndũ kamwe ndekire handũ Ngai agĩkena, kaũndũ kangĩtũma ndirikanwo ndahobanĩrio nĩ thĩna, kawega kangĩnjarĩrĩria hĩndĩ ya ũru yakinya. Ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũnjakanĩire ta mwaki, Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka. Ndũkanandige thĩna-inĩ, ndũkanandige magerio-inĩ, Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka. Ĩkaga wega na wĩthiĩre ũtekwenda kũrĩhwo nĩ andũ, wega ũcio waya gũgakũhonokia Tabitha riũkirio nĩ gwĩka wega. Menya gwĩka wega ti thirĩ, ndũngĩrĩhio nĩ gwĩka wega, ũndũ mwega nĩ ũririkanagwo tũtuagwo andũ ega nĩ gwĩka wega. Ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũnjakanĩire ta mwaki, Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka. Ndũkanandige thĩna-inĩ, ndũkanandige magerio-inĩ, Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka. Nawe ũtũraga wĩkaga ndũru, menya ũndũ ũcio nĩ ũgagũcokerera, menya kagerio ũgeraga nako menya kũna nĩ ũkagererwo nako. Thĩna ũyũ ũmbĩtwo ĩrĩ gĩthiũrũrĩ, ũru ũrĩa wĩkaga ũgathiũrũrũka, ũgũkorerere ũteharĩrĩirie ũkuobanĩrie ta kĩguũ. Ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũnjakanĩire ta mwaki, Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka. Ndũkanandige thĩna-inĩ, ndũkanandige magerio-inĩ, Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini ndaneka. Ciĩko njega ihana ta mwandĩko wandĩkĩtwo na rangi mwega, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũtharũkaga ciĩko njega nĩ irĩ mĩri mĩrũmu, ona gĩkuũ gĩtingĩhota gũtharia mwandĩko wa ciĩko njega. Marĩtwa nĩ mariganagĩra no ciĩko njega itiriganagĩra. Ingĩgakorwo thĩna-inĩ ũnjakanĩire ta mwaki, Ngai wakwa ũkaririkana kaũndũ kanini.
Akijificha ficha. So wamesema tuweke hawa watu wazi waweze kujulikana ni kina nani ambao wametuleta hapa, kabla hatujasikia wazazi wao wamekubaliana vipi na wanataka tusonge vipi. So tutaingia katika kipindi cha mkaribisha msichana aweze kutokezea, alafu akitokezea atatafuta mwenzake mahali yuko, mimi sijui. Hii sehemu wameandaliwa hapa ni yao, so waingie pale ndio tuweze kuwaona. Tukishawaona tutaelekezwa kwa kipindi kingine ambayo itafuatiwa na kukata hii keki ambayo iko hapa mbele. So please, wale ambao wako kwa nyumba, kama mko tayari mtanielezea. Na hapo katikati pia kutakuwa na kipindi cha kuwa ma speeches. Wale ambao nimeweza kuambia waongee speeches moja mbili, pia muwe tayari tafadhali. Hapo tuko pamoja? Tuko pamoja pande hii? Tunataka kuona wale ambao wametuleta hapa watakuja hapa mbele. So kama tuko tayari, tafadhali hiyo wimbo ambayo inaleta msichana iweze kuwekwa.
Kata simu, warembo wanaingia. Haya, haya. Leo ndio leo, asemaye kesho ni mwongo.
Sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very much.
Wanaume wanakata. Wewe.
Ni sherehe kubwa sana, hata
Ni sherehe kubwa, sherehe nono, sherehe nzito. Tunataka kutafuta msichana sasa hivi kama sio sahihi. Wanaume ni nini hamtaki kukata? Wanaume hamrudi chini. Wanaume mmezeeka nini? Haya, haya. Kimeumana leo. Barabara kabisa. Ngoma iwake. Ngoma imewaka.
Ni sherehe kubwa. Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very much. Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very much. Thank you very much.
Kata simu, kata simu, kata simu, tuko site, tuko site. Don't let this come out of the head, you understand?
Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema Thank you very much.
Sherehe kubwa. Tunafahamishwa ni sherehe kubwa. Sherehe isiyo kidogo. Sherehe sio kidogo. Mbona mmechoka jamani?
Yes.
Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very much. Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very much.
Uncle Juma au kuja aweze kutuelezea, aongee na sisi.
Once again, nawasalimu hamjambo. I think kwanza napenda kutoa shukrani zangu sana kwa my niece Lilian na mjomba wake na pamoja na kora zangu, that is mama na baba, representative ya mama na baba ya bwana ya Lilian. Nimewatolea shukrani mingi kwa sababu mmejaribu, mmetoka mbali mpaka mmefika hapa hivi. Na vile tuliingia hapa kwa boma kidogo, tumejadiliana kiasi, na vile mjuavyo mambo ya dowry sio ni bei, ni kuelewana so that hii familia ifanye nini, iishi pamoja. Na sasa tumeungana, tumekubaliana, tumeungana kama familia moja. Ndio sababu tumeamua Maliza kuongea, angalau wakate cake kuonyesha kuwa both families wamefanya nini? Tumekubaliana na tumekuwa kitu kimoja. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi, ila ni kumwalika mwenzangu yule ambao tulikuwa na yeye from the other side, na yeye akuja waambie kwamba sisi tumeelewana, tumetengeneza daraja. Sasa kuanzia leo kwenda mbele, hii ni familia moja. Unajua previously I've been hearing is somebody, lakini leo umefanya vizuri, umefanya nini? Umeingia kwa boma. Kwa hivyo sitaongea mengi, ila nitamwambia yule mwenzangu tulikuwa tunawasiliana na yeye from the other side, na yeye kuja waambie maybe na yeye aseme yale tulishuhudia wakati tulikuwa tunajadiliana. Wapi yule mwenzangu? Zingine ni mtoto, lakini saa hizi anachukua ile kofia ya nini? Ya mzee wa boma, si ndio? Karibu.
Asante sana rafiki yangu. Simpigie makofi huyo mzee. Asante sana, na kwanza nashukuru Mungu. Hii siku imepangwa ikapangika. Hawa.com, mi sijui niseme nini. Kwa nini hamkuniambia mko na vitu kubwa namna hii? Lakini tukirudi kwa boma tutaongea hiyo ingine. So, shukrani kwa wazazi wa Lilian for the kutu accept na kukubali na kukubaliana na tumekuwa familia moja. From today henceforth tumekuwa kitu moja. Si wapigiwe makofi hao watu. Yangu ni kushukuru Mungu na kusema Lilian and Richard, I wish you well in all your endeavors, na Mungu awabariki na amtendee mema katika maisha yenu. We have witnessed today that mko pamoja na mtakuwa pamoja for the rest of your life. Mungu awabariki na awatendee mema, na tuendelee na hiyo sherehe ingine, nao mambo imekuwa sawa. Thank you so much.
Tunaingia katika awamu nyingine, MC.
On behalf of the family, tulikuwa tumejipanga na kuna zawadi ningependa kuzipeana as we proceed. Mama wa Lilian akuje hapa mbele apokee hiyo zawadi, na atapewa na the person who stands on behalf of my mom. Kuja auntie.
Introducing
Huyu ndiye amesimama on behalf of my mom, na ningependa apatiane hii zawadi. Apigiwe makofi. Asanteni sana. Msimame, msimame, msimame. Nataka saa hizi mwambie hao watoto maneno ya baraka, a word or two. Taanza na wewe mama.
Mimi nasema asante sana, na hii msichana yangu na hii kijana yangu nataka
Na huyu msichana hayuko saa hizi, arudi.
hii harusi yangu hii ya msichana, hii ya msichana yenu. Saa hii nataka mukae vizuri, mukae na imani, alafu kila kitu saa hii mko ni familia nyingine mpya. Saa hii mimi nimeshamtoa kwa mkono yangu. Saa hii iko na mkono yenu na kupatia na mkono mbili. Hiyo ni mzuri.
Mama apigiwe makofi. Sasa mama, waambie neno moja ama mbili, hata kama ukiongea na Kikuyu watasikia.
Asante sana. Ninduga ni wega ni undu nindanengerwo murugi ni undu wa mwana uyu wakwa nderete na ngavota gukorwo ni anjigitue na akathoma Na agaikara wega athomete na ndari ambitiria na kuma ona nyina athie gatigirwo ge gakenge kanini na ndikarerete gagakinya vau. Riu nindakena muno tondu kwinuka na murugi ariririririri kwinuka na murugi ndauga ni wega.
Thank you so much. Ketini sasa.
Alafu mtu anatolewa na mikono miwili na nyinyi mmenyamaza, hata hakuna shangwe na vigelegele. Wewe! Ah, wapande hii wamekasirika.
Asante sana. Kuna zawadi pia ya the father, the representative who represent the father of Lilian.
Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very much.
Kuja mzee. Nitapeana. So atapokea. Alafu wazee wawili they will say a word or two to bless the new couples. Asanteni sana.
Sawa, mimi sitakuwa na mengi. Letu tu ni kuwabariki, mkae kwa amani na mpendane. Actually, the paramount word is love. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Nami naitwa James Kamau wa Budhi, kwetu ni Rift Valley. Hebu niseme Muthie ama husband Lilian ni rafiki yangu na nimefurahia sana vile amenileta kule, ametoa jiko. Wengine wanasemaga jiko, wengine wanasemaga mke. Yote ni msaidizi, si ndio? Nafurahi sana kuona hata kule ulimtoa, na nasema mbarikiwe, muongezeke, watoto wenu wakue vizuri, wakipendeka na watu na wakipendeka na Mungu. Mungu ambariki sana. Amen.
Thank you so much. Wale wengine ule ama wale wengine nataka wazawadiwe ni Aunts wa Lilian. Wakuje hapa. Aunts wa Lilian.
Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very much.
Watajipanga. Then kila mtu simama hapa. Lazima mseme, sijui ni mtasema nyinyi nyote ama watasema. Ule mkubwa eh? Huyu ndiye mkubwa. Yeye wenyewe hata mwili yake ni kubwa. Na huyu pia aseme, huyu amepata Muiru. Muiru tunasemanga ni like a co-wife, eh? So amepata Muiru, so pia yeye atamwelcome home.
Mimi nitatoa maombi kwa sababu hii ni furaha. Mimi nataka niweke mkono juu. Hebu funga macho tuombe. Tata oito ore igoro omonene bwa emeganda. Noroche omwana Lilian omonene aretire buya ase enka eye omonene one. Namobekire ase ekerogo kia obonene chinsa echi omonene. Tata Nyasaye orende abana baye amo na omogaka oye, na enyiomo yaye omonene Tata Nyasaye, obakore na okoboko kwabo Tata Nyasaye.
Ekero bagosoka Tata Nyasaye. Tata Nyasaye obasesenie na abana babo Omonene obagitere ase onsi Omonene one. Nabatese ekero kia obonene. Nabo igo Tata Nyasaye na abageni baito ekero bakogenda Omonene obarende, obaiki buya Tata Nyasaye, ekiagera nasabire ime ya amanyinga a Yesu Kristo omotoori oito. Mungu awabariki watoto wangu. Mungu awabariki mahali mnakaa, msikishane, mpendane. Naweka mkono wa Mungu.
Asante sana auntie. Naye Muiru aseme jina ya kumkaribisha.
Lilian, uko wapi? Kuja. Ako na ka emergency. Sasa nitamuimbia jina wimbo moja ya Kikuyu. Mutumia mwega nĩamenyagĩrĩra mũka wake, kamũhumba wega gathakara akanora, kamũhũnia mũno agatunguha akanora, nĩmũtigĩire hacaria ũngĩ. Sasa Lilian, sasa ni baraka nitamwachia nyingi za Mungu.
Asante sana for that kumwelcome home, ajue hata akienda asiende kuomba machuvi na huko kwa naiba, ako na mtu wa kuomba, akiwa na tumashida ako na mtu wa kushare na yeye. Wale wengine tutazawadi ni uncles wa Lilian.
Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very much.
Asante sana kwa kuitikia mwito. Huyu on behalf of my uncles, na wamekubali aongee on behalf of them, ndio tuwatunze.
Nataka niwasalimu nyote. Hujambo? Habari yenu? Nimefurahia kwa ajili ya ndoa ya wenzetu yetu, wale ambao mmekuja kushuhudia, ni kuwatakia fanaka katika maisha ya ndoa. Katika ndoa ni changamoto. Mtoto wetu tunaomba ya kwamba mvumiliane katika yote, mpendane katika yote, mpendane katika uzuri na katika ugumu wa maisha. Mama yenu ameyapitia, wazazi wenu wameyapitia, wamewalea. Mtayapitia. Tunawatakia muweze kulea watoto vizuri. Tunawatakia maisha mema katika Bwana. Nataka usesi chief nge.
Asante sana ndugu yangu. Huyu vile ameongea hata jina hakutambulisha. Naitwa Samuel, ndiye ananifuata. Sub principal. Huyu is a retired teacher but not tired. He's also my brother. Now you can sit down. Mimi sitakuwa na mingi. Kwanza vile kwanza niliwaalika, sikusema my official names. As you have heard from my brother, I'm Senior Assistant Chief Nyakweba. So my daughter, vile umekaa Central hii muda yote bila sisi kukanyaga huko kwa jambo lolote. Unajua sisi kama viongozi sana sana wa hapa chini, Tunakuanga na maneno mingi ya family conflicts. Hiyo upepo, hii umati tumekuja kushuhudia na kuikemea isipatikane katika hii boma, wala tukuje kuitwa kuwa iko tatuishi hapa. Vile mmekaa kwa amani, tunawaombea muishi kwa hiyo amani. Unaelewa familia yetu ni kubwa sana, ijapokuwa kwa muda ulikuwa mchache tungekuja hapa wengi, lakini kwa wale wachache tumefika hapa, tunasema shukrani kwa kutualika. Kabla sijaketi, niko na grandmother yake hapa, na naona kama tukimaliza hapa utasahaulika. Who is my mom? Naweza ongea ama wasalimu kutoka hapo? Kwa vile hii watoto si wewe ndio umelea?
Lilian one nje nkare gokwana ekegusii ngotebi ng'a kimbuya mono mochokoro. Nyasaye tiga abaseni naende abamentere chinguru chiri mwatorenteire ase ekenyoro eke obwanchani obonene. Sasa mutakuja hapa mutaruti misuri. Sasa mutaenda huko na Lilian, hii ni mzuri tu. Momenye biya Lilian, momenye biya wabone biya mono. Biya mono ase ogotorentera abageni, biya mono ase ogotorentera abanto bonsi bibe ekenyoro eke mpaka twachire kumanya twesi gati iga iga. Obotari omwanchani obonene. Basi erieta riane Prisca Meroko mugakanya kweba kwangu huko kwa Susu. Esusu ni mbali. Hii ni mtoto yangu. Hii ni mtoto yangu yote. Asante.
Haya, shukrani. Ukienda muende salama salimini. Asante sana.
Praise God. Amen. Praise God. Amen. Leo ni leo. Si mnaona pia tulikuwa tunatoka hapa nje. Tunaingia ndani, tunatoka. Tunaingia ndani, tunatoka. Si ati kulikuwa kuzuri. Leo hatugeenda na Lilian kabisa. Lakini tumeona uwepo wa Mungu. Na tena niliambia Richard, nikamwambia kule tunaenda kuna ukweli tutaelewana. Akasema, nikaona ako 100%. Lakini kwa Mungu ametusaidia, tutarudi na nani? Na Lilian. So nataka nimsalimie kila mtu ambaye ako hapa. Sisi tunarudi Nairobi. Lakini nimeona Mama Lilian, familia yake, tunamkaribisha huko Ushago, sio Nairobi. Kwa sababu si Nairobi ni kazi. Tutamkaribisha wapi? Ushago. Muone vile na sisi tunakaa. Kwa hivyo Lilian, kama kuna kitu ulikuwa umeacha hapa, kama kuna kitanda iko hapa, tutaacha kama tumeifuja. Kwa sababu ndio kesho usiseme ati kuna kitu uliacha wapi? Hapa. Asante.
Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very much.
Wow.
Black Market Records.
Nimesema thank you very much.
Eh? Akuwe fine. Akuwe mzuri. Abarikiwe. Oh, bure mno. Bia mno. Oh, bia. Asante sana. Sasa wale wengine wamebaki ni wote watakuwa pamoja. Brothers and sisters wa Lilian wakuje hapa ndio niwatunze, ndio wajue at least ni mzuri, walizaliwa pamoja na Lilian.
Once again. It's the kids, baby. Aili penzi lao kweli baby nipe tu, na ukinikuta nimelala unakuja juu tena kwa jinsi liko hoteli na watau.
Alafu I will call my sisters wale wako hapa na cousins wakuje ndio watunze. Juu naona hata wao ni wengi, ndio na pia na wao wajue tuko wengi pia.
Mara mfupi mweusi simtaki,
wengine sitaki mweupe, mara ninataka mweusi.
We, kazi, hakuna kazi mwingine yako hapa.
Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single?
Mukainira mugendi uyu woka kwanyu, mwambe mumuinire, muimbe kwanza ndio nimpatie zawadi. Wa dance kwanza. Dance kwanza.
Kisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi.
Dr. B on this.
Oya ye, ekinegetinge, ekinegetinge ke mwa bomorondo. Oya ye, ekinegetinge, ekinegetinge, ekinegetinge ke mwa bomorondo. Oya ye, ekinegetinge, ekinegetinge ke mwa bomorondo. Oya ye, ekinegetinge, eyunebete, eyunebete ya mwa bekiara. Oya ye, eyunebete, eyunebete ya mwa bekiara. Oya ye, eyunebete, eyunebete.
Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very much.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Msiende, msiende, msiende. Hii ndio ya sisters and brothers. Kwa hivyo nani anapokea?
Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very much.
Shukran, asante sana. Mbarikiwe sana. The new
All the time. The Bible says, whoever who has found a good woman has found a good thing. I don't see our brothers and sisters from Nyeri celebrating because we've given them a good thing. Oh, Kirinyaga, can you halulate that you've gotten a good thing? As I said earlier, I'm the first girl, mjukuu mkubwa wa Shosh. I'm happy to have good in-laws like you. I pray that this continues. Tusionane leo, tuje kukutana tena kwa matanga, kwa sababu hiyo ni obvious, lazima tukutane. So make sure we meet. Our in-laws, call us, tell us that we want you here so that we celebrate wakati hawa hawako. Tunawasengenya kidogo. So we are happy to see you. As you go back home, we wish you journey mercies and you are most welcome here.
Hey, God is good and all the time. Wow. Kirinyaga oye. Mwende mwelezee gavana wenu Kirinyaga twasija. Kirinyaga wangapi hawatutaki huko tusikuje? Right. We shall revenge. Whatever you have done, we are going to do what? May God bless you.
Habari yenu? Mimi ni ndugu ya Muthie na ile naweza ongea kusema Mungu awabariki sana, na kwa hii safari ya ndoa mvumiliane, muendelee kupanuka, na isikuwe ati mtaweka mipaka ya familia. Hii shughuli ya leo tumetumia nguvu, tumetumia hata pesa nini, tuwasindikize. Na nyinyi muendelee kupanuka, mpanuke, mpanuke kama Ibrahimu. Na Mungu awabariki sana.
Asante sana, asante sana. Kuna shughuli ingine inaendelea hapa. DJ.
Nafurahia mano, nafurahia mano.
Safi, safi, safi. Muda sio mrefu tutafika kwenye kukata keki. Tutawapanga, msijali. Relax, relax. Usijali. Mimi nikishaona keki mbele yangu, ninajua muda sio mrefu tutaikata kabla ya mvua.
I have a message.
Kabla ya mvua tutakata keki.
Congratulations. I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, them tell you, say you can never be the one. But God say, make I tell you, say now you him choose. In 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, or lesser than, you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that I can never be all that I see. I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord? No, no, nobody. Nobody. Who can change his mind about me? Through many years, in many ways, I have seen his faithfulness forever and ever. I will hear. Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations, he has done it for me. And I have come back with a new song to sing. My God is good. Oh, yeah. Yes, I will come again with a new song of praise. My God is good. Oh, congratulations. Congratulations. See what the Lord has done for me. Congratulations. My God is
Congratulations, time for jubilation. Congratulations, no more tribulation.
I bring you good news where you cannot refuse. Oh Lord, I told you with Christ say you can never lose. Oh God, woman, I beg you give me your attention. Very, very soon you will share your testimony. One by one you will tell your testimony. Bigger than money, we say sweeter than honey.
Congratulations, you've seen the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. Your God is good. Oh, you will come again with a new song of praise.
one day
God is good. Oh, congratulations. Congratulations.
Say you will come back with a new song to sing. My God is good.
Oh, congratulations. God is good.
Tell it to one, you I go tell it to all. Sit down on the rhythm like a king on a throne. All I butcher boy alongside the day. Two are we together in a celebration.
I have a message for you all. God has sent me to you.
Kisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi. Kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single? Hapana, shampata wangu. Yuko wapi? Uoni mzuri twaendana.
Hadi Oburu ndio power. Haya, bibi harusi anasema uweke mali safi. Kwa sababu leo yeye ni mali safi. Leo huyu ni mali safi. Ai. Na mbona sioni mkiwa mmetabasamu, sioni mkiwa na furaha? Haya, DJ, shikilia. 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 Ninaarifiwa kwamba huo wimbo Mali Safi TV. Mimi ni mzabini. Safi safi. Kama huna mali safi, wajibu wake. Hiyo naye hapana. Hapana jaribu. Hapana jaribu, hiyo ni ya Lilian.
Leo si siku yenu, ni siku ya Lilian. Ehe. Amano podi chamo sao. Safi. Warembo wote waweke miwani, wakabie warembo waweke miwani. Mali safi. Wengine wamekasirika jamani. Haya, haya. Haya. Tunafika. Tunafika mwisho. Tunafika mwisho. Safi. DJ, mvua inakuja jamani, ninataka kuhand over kipaza sauti tuingie kwenye cake cutting.
Thank God. As we crown the ceremony with the cake cutting, Lilian, this is a new chapter in life. You're gonna feed so many members of the family now. Your hubby's side and plus those who will be visiting you. So this is like your official meal. You're gonna pray before the meal. Meanwhile, DJ, kaa rada na wimbo ya keki. Tutakuwa organized. Our bridal team will serve you cake penye mpo. So Lilian is going to do her first meal prayer.
Tuone vile utakuwa unaombea familia yako.
Haya, tunaomba. Tunaomba. Thank you, God, for the meal as we are going to partake of it. We pray that you may bless it in Jesus' name.
Amen. Na mmepata msichana Mkristo pia. Si kelele kwa hiyo maneno? We are going to cut the cake.
Tumalize na maombi. Mungu awabariki nyote kwa kuja siku hii ya leo na kuiweka siku yenye kufana. Namwalika mtumishi wa Mungu ili amalize kikao hiki na ombi, na mnapoenda muende na mibaraka ya Mungu. Mungu awajalishie na kuwe dereva mkuu. Mahala popote mtakapoenda, mpeleke salamu zetu. Mungu awabariki.
Wacha tuombe. Baba Mungu aishiye, twaliinua na kulisifu jina lako. Ni asante kwa sababu tulianza na wewe, na tumemaliza pamoja na wewe. Wageni wakitoka katika mahali penye wataenda, wataenda za kila aina, watakapofika tuliinua na kulisifu jina lako. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen.
Thank you all. You can go at your own pleasure. May God bless you.